Alama ya mnyama kwa mara ya kwanza imetajwa katika Ufunuo sura ya 13. Halafu mara ya pili ikatajwa na malaika yule wa tatu, ambayo ni Ufunuo sura ya 14 na ule mstari wa 9 hadi wa 12. Maana ndio ujumbe wa yule malaika wa tatu. Wa kwanza ni mstari wa 6 na wa 7, wa pili ni mstari ule wa 8, alafu huyu wa tatu yeye ujumbe wake unaanzia mstari wa 9 mpaka wa 12. Baadaye Ufunuo ameendelea kutaja hiyo neno alama. Alama ya mnyama. Malaika huyu wa tatu yeye ana ujumbe wa onyo. Basi ujumbe wa onyo. Hebu tusome Ufunuo 14 mstari wa 9 hadi wa 12. Alafu ndipo tufuatilie kwa nini yeye ana mzigo huo kama ujumbe aliotumwa kuutoa.
Fungu la 9 linasema, Ufunuo 14, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu yule huyo mnyama na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Fungu la 10, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele za malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo. Fungu la 11, na moshi wa maumivu yao hupanda juu hata milele na milele, wala hawana la mchana wala usiku, hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake, na kila aipokeaye chapa ya jina lake. Fungu la 12, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Asante. Hilo ndilo onyo. Hili onyo lina mambo mawili. Moja, linadhihirisha